Na tunaona katika usiku wa Jaiva amedondoka mtu mzima Meja Kunta. Hebu mtenzetu, mambo vipi?
Yeah. Inakuaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kuna watu wa kutegemea Meja Kunta leo amekuja amevaa pigo fulani kama Zara Chuga vile.
Ase ujue si watu wa kubadilika badilika kama vinyonga, so sometimes tunakuja hivi, sometimes tunakuja hivi. Tunapenda kuvaa ili tuwe tofauti na watu wengine.
Okay.
Yeah.
Meja leo kaja ana cheni ana nini?
Yeah.
Hatuelewi.
Na maana nimefunga kabisa hapa.
Eh?
Yeah.
Yaani ndo muonekano kabisa wa Meja wa sasa.
Hivi, yes.
Eh?
Wewe ni moja kati ya watu ambao mapema kabisa waliwahi kuamini kipaji cha D Voice. Hongera kwenye hilo, na kipindi amesainiwa pia uliandika waraka mzuri kwamba nilikuamini, nikakufungulia milango, nimekusupport na sasa endelea kuwaaminisha watu kwenye kitu ambacho mimi nilikiamini kabla watu hawajakuona D Voice.
Yeah. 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 Yeah.
Uliona nini kwa D Voice na anakuprove vipi kwa sasa?
Talent yake ni kubwa sana. Ni mdogo wangu, anafanya vizuri, ni mwandishi mzuri, ana plans, anajua nini cha kufanya, anajua watu wanapenda nini. Na hata mimi wakati nafanya naye sikufanya naye tu, kuna watu wengi ambao walikuwa wanataka wafanye na mimi, lakini mimi niliona kitu kwake na yeye alinionyesha kwamba anaweza kuwa mkubwa muda mrefu kabla hata watu hawajamuona. Kwa hiyo mimi nilimwamini na naendelea kumwamini, isipokuwa nilimuelekeza na nikamkumbusha kwamba industry ni kitu, sio kitu rahisi kama watu wanavyofikiria.
Na swali hapo hapo. Hivi ulizani nafasi aliyoipata D Voice, Meja Kunta alikuwa anaitamani au angeipata angeikataa?
Yeah. Sijawahi kutamani mimi vitu hivi.
Meja, ungeipata ungeikataa?
Yeah, sijawahi. Na mimi sijawahi kutamani vitu vya watu kwanza.
Ila nafasi ambayo ameipata D Voice, wewe binafsi ungeipata ungeikataa?
Ah, sasa wewe hapo sijakuelewa unamaanisha nini?
Namaanisha D Voice hivi yuko kwenye lebo ya WCB.
Yes.
Wewe kama Meja Kunta, ungetokea sasa hivi wewe ndo msanii ambaye ungeingia kwenye ile lebo ya WCB, ungeikataa nafasi kama hiyo aliyoipata D Voice kwa sasa?
Yes. Sasa sijui kwa sababu ingetokea ningejua, lakini haijatokea kwa sijui.
Haijatokea hujajua, lakini recently amekuwa akifanya interviews ambazo kwa namna moja ama nyingine, mimi nitachukua kauli moja tu as your brother ambaye uliamini katika yeye kabla hatujamfahamu, una mtazamo gani?
Yeah. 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 Yeah.
Amesema hivi, haofii msanii yeyote kwenye uandishi, iwe singeli au nini, na ukipita kwenye engo zake kwenye singeli hakuonei huruma.
Yeah. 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 Yeah.
As your brother Meja Kunta, what's your comment kwenye hili?
Yeah. Anaweza kweli?
Kwa hata wewe anaweza akakunyoosha vile.
Yeah, inawezekana.
Kwa nini Meja?
Hata ni mbaya, ni msanii mkali sana.
Au kwa kuwa ameenda kwenye lebo kubwa sasa hivi mnaanza kumuongopea?
Yeah. Tunaanza?
Kumuongopea, yani mnaanza kuona mimi mwenyewe ataninyoosha kwa sababu brand yake ishakuwa kubwa.
No. Hapana. Unajua utunzi ni kipawa ambacho Mwenyezi Mungu tu anampa mtu. Kuandika vitu vikubwa ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu tu anakupa. Yaani unakuwa tu na IQ ya kuandika kitu kikubwa. Si kwamba uwe bora zaidi ndio uweze kuandika vitu vikubwa. Kwa hiyo inawezekana sisi hata zamani kulikuwa kuna Bikidude, kulikuwa kuna wasanii wakali ambao waliandikaga vitu vikubwa vikahiti, wakina Issa Matona huko zamani. Lakini leo hawapo hapo. Kwa hiyo kuja kitu kipya kinaweza kwenda viral zaidi ya kile ambacho kilichokuwepo, kwa sababu kile kinachokuja kinakuja na testi mpya na vizazi vinabadilika kila siku.
Tumalizie na hili.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya watu ambao tukizungumzia kiki tunaweza tukakupa kwa ufalme, tunakufahamu vizuri, ukitengeneza tukio lazima liende. Recently hufanyi hizo vitu, lakini tunasema kuna ushirikiano wowote ama uhusiano wowote kati ya kiki na kuboost muziki, na kama kweli, kwa nini saizi hufanyi?
Nimewapumzisha sasa hivi kwanza kidogo kwa sababu mlini claim ya uhusiano wa mziki na kiki upo, kwa sababu sisi wasanii lazima tutengeneze attention ili tuweze kuwa nyinyi muweze kufuatilia vitu vyetu.
Kwa uhusiano
Kwa sababu nisipokutengenezea wewe attention kwamba siku fulani nataka kitu fulani, wewe unakuwa uko busy na vitu vyako. Kwa mimi nataka nikukumbushe ili mradi wewe unipe hiyo attention labda kwa siku tatu, siku mbili, then mimi nitoe cha kwangu, mambo yangu.
Meja Kunta, tumalizie na hili.
Yeah.
Kwenye Swahili Kid ya D Voice, ngoma gani ambayo umeappreciate?
Yeah. Bam bam.
Bam bam.
Yeah.
Tupe voice kidogo uondoke.
Mimi na wewe dam dam dam, yeah, hawa ni dam dam.
Penzi lako. I big up sana kwa time.
Nice song. Yeah.
Kilichokusukuma relationship yako kwenye mawasiliano na Jaiva imekaa vipi mpaka kuweza kufika eneo hili la tukio?
Jaiva ni mwanangu sana. Jaiva ni ndugu yangu.
Okay.
Tumeanza kumsupport Jaiva kabla wengi hawamjui.
Unajua mimi na Bad Nation ni muda mrefu sana tuko close. Kwa hiyo kuna watu ambao tuko na support zamani mpaka leo unaona kina Chino wamekuwa, kama ulifuatilia kina Chino kwenye video zangu nyingi wapo. Tulikuwa na support zamani. So Jaiva hii leo imekuwa nafasi yake na ameshakuwa mkubwa sasa.
Okay, kwa kuachana na Jaiva kuachia hit song zake na kuweza kumjua Jaiva, kumbe before alikuwa anafanya mziki lakini support ilikuwa bado ndogo.
Yeah, sio support ndogo, nafikiri ilikuwa bado time yake kwa sababu mimi nimeanza kumjua Jaiva, nimemkuta yuko na kina Aba na ni msanii.
Okay.
Na ana ngoma ziko ndani anaimba. Na alikuwa anaimba hip hop nafikiri, yes.
Yes. Hivi Meja Kunta, ipo siku utabadilisha melody yako ya mziki?
Kama
Wachane na singeli, tumuone Meja na yeye kaingia kwenye masuala mazima ya melody fulani hivi zile za mziki, unaona?
yeah, inawezekana.
Tutegemee 2024 au?
Inshallah Mungu akitutia hiyo pesi mtanikuta nimepinduka.
Kwa tutegemee Meja anaanza kuimba hip hop, ngoma za mapenzi au imekaa vipi?
Mziki wote ambao utakaotokea mbele yangu utakabadilika. Naweza kaiweza kashangaa Meja kapinduka kaimba taarab. Unajua? Muziki iko mingi, kuna hip hop, kuna mzuku, kuna taarab, kwa muziki wote unaweza kupinduka nao nikaimba.
Hivi Meja, kwa hapa Bongo ni lebo gani ya mziki ambayo huwa una appreciate sana, unaona inafanya vizuri kuliko lebo nyingine?
Ah, mimi sijui.
Kwani hujui?
Sijui ese.
Meja, je, kutamani kusajiliwa lebo yoyote ya mziki hapa Bongo?
Mimi nishakuwa kwenye lebo muda mrefu mpaka sasa.
Lebo gani?
Nilikuwa Makers Gang na sasa hivi niko B Extra, yes.
BX. Okay. Kwa upande wa B Extra mna mpaka sasa kuna wasanii wangapi ambao wako B Extra na wanafanya vizuri kuachana na Meja Kunta?
Tuko kama watano hivi. Niko mimi, yuko Jaiva, yuko Country, yuko Cherry. Yeah, kuna wasanii kama 6 5 hivi. Yeah.
Ulizani kipi cha kuipushi B Extra Music mpaka kuweza kufikia kama ilivyo lebo nyingine WCB, Konde Gang?
Ndio maana unaona sasa hivi B Extra wanachukua wasanii ambao wako top. Hata sisi tumejiunga na B Extra, so tumeanzisha B Extra. B Extra ilikuwepo, lakini sisi wote tumejoin. Umeona kama Country ametoka Konde Gang, yuko pale Jaiva, Bad Nation, lakini yuko B Extra. Mimi nimetoka kwenye Makers Gang mpaka leo niko B Extra.
Kwa hiyo ikitokea sasa hivi
Meja, naomba kukuuliza swali, inaweza kuwa topic, lakini mimi nilikuwepo siku ile ya Wema, nadhani ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwake.
Yeah.
Ulikuja pale na babies mkali sana, kila mtu akawa anakutazama wewe, yani kiuhalisia kwamba ulichukua tension ya pale kabisa. Leo sijakuona naye hapa, nataka kujua yuko wapi, au mtihani na wewe umeshakuwa kama ndugu yetu Dulla Makabila
Hamna, mimi mwanamke wangu ni mfanyakazi na anapenda sana kufanya kazi, na tuna ofisi hapa Mbezi Rainbow, kwa mara nyingi huwa yuko pale, na hata saizi nimetoka hapo nimekuja hapa.
kabisa.
Yeah.
Mahusiano yenu kwa maana ya waimba Singeli yamekuwa kwenye shida kidogo. Ndugu yetu brother, nadhani umekuwa ukiona kinachoendelea mpaka sasa hivi, anapitia mateso na nini. Ukipata wasaa kidogo wa kumshauri Dulla Makabila akiwa msanii mwenzako wa Singeli, lakini pia najua ni washikaji hata kama sio kihivi, una nini cha kumwambia kwa hicho anachokipitia, na unaona kabisa ni kama wanamwataki vile
Mwanamke ni kiumbe ambacho kinapenda uhuru. Mwanamke ukimbana sehemu yoyote, yani hauwezi kwenda naye sawa. Mwanamke anapenda kuwa huru. Kwa kama mimi nikiwa kama mtoto wa kiume naweza kumshauri mwanamke anahitaji uhuru. Kwa yeye kama ameona aendani naye, ujue mwanamke anahitaji uhuru. Kwa anatakiwa akubali kumwacha awe huru na mambo yake, awe huru na maisha yake, kwa sababu kwake yeye anambana. Kwa hiyo mimi siwezi tena hapo kutia neno. Na nchimba nyinyi.
kabisa.
wewe mwanamke wako unampa uhuru.
Ya, mimi mwanamke wangu yuko huru sana.
Sehemu kama hizi za usiku wa apaniki ya maini chochote.
Yeye hapendi kwanza. Ndio maana unaona mimi naweza kuja huku mwenyewe. Kwanza hapendi mambo ya nini? Ya media. Kama ambao mnaona sehemu nyingi tukienda mimi naweza kufanya interview ya sifanyi.
Meja alishawahi kuwaza ndoa?
Hapana.
Why?
Nafikiri muda wangu bado. Kwa nini niwaze vitu ambavyo bado?
Kwa mahusiano yenu nyie huwa mnayajenga kwa kipi au huwa mnawaza nini kukiimprove kutoka relationship yenu kwenda sehemu nyingine?
Sisi tunaanza mahusiano tu.
Yaani mnawaza mahusiano, mmewaza mahusiano yapo, tunajua yapo, ila yanakuwa na hatua fulani. Bana, tujenge hichi, mwakani tunataka kununua gari, mwakani tunataka tufunge ndoa, mwakani tunataka kupata mtoto. Yeye Meja anajiita bado mtoto. Vipi?
Sasa swali gumu hilo.
Usikute unamchezea binti wa watu.
Hamna. Mimi nina mahusiano kama unavyosema.
Lakini sijui kama nitakuja kuoa, sijui, lakini
Yaani unakuwaje na mahusiano alafu I don't know marriage?
kwa sababu nishakuwa na mahusiano mengi lakini sijaoa.
Kwa hiyo ni more than one relationship kwako.
Yeye ndo Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anapanga mahusiano. Unaweza kusema mimi nasema naoa afu sio riski yangu.
Shida inakuja kwa mwanamke au kwako wewe?
Sijui. Hiyo mimi sijui.
Mimi naona shida ni kwako.
Inawezekana.